Sheikh Abdurazak falyatafadhal mashkuran maajura inshallah.
Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh wetu, amsamehe makosa yake, lakini pia amjalie pale alipo pawe ni raudha min riyadhil janna, kwa sababu ameacha watoto ambao muda wote midomoni kwao kunasemekana la ilaha illa Allah. Kondakta wa daladala anakuona wewe wa thamani ukiwa nje ya daladala, lakini ukishaingia ndani ya daladala huna thamani tena. Atakutamkia maneno ambayo hujawahi kuyasikia kwenye maisha yako yote. Tena na kanzu yako anaweza akakuamuru ukae upakatwe na mtu. Kondakta wa daladala anakuona wa thamani ukiwa nje ya daladala. Sheikh Salum, kila mtu kwake alikuwa na thamani, wa nje na wa ndani, muhuni na mstaarabu, shekhe na mwanafunzi, kila mtu kwake alikuwa wa thamani. Ama si kweli? Kwa kujazia maneno ya Khalifa, maana yake ni kwamba sisi ndio tutakaomfanya mzee atajike kwa wema. Maneno makubwa sana kwa kuishi katika misingi ya kupendana. Muhuni wa kwetu, mkweli wa kwetu, muongo asemezwe ukweli, awe mkweli, azidi kuwa wa kwetu. Si kunyosheana vidole na kuonana wabaya. Hakutufunza hivyo. Leo mpaka paka wanajua mzee hayupo. Hesabu kuna paka wangapi pale? Sababu wanajua yale mapenzi ya yule aliyotufanya tukakaa hapa na wanadamu kama wenzetu, hayupo. Wallahi shekhe, paka wampungua. Sasa kama paka wamepungua, jiulize sisi wanadamu katika mioyo yetu vitu gani vimepungua kwa wale ambao tunampenda mzee kwa dhati. Siku na wajibishwa kutoa taarifa ya kifo chake Khalifa, ilikuwa nawaza nianze kumwambia nani ambaye hatopagawa kichwa chake. Sikwambii mimi mtoaji taarifa hali yangu. Khalifa, katika watu nawapigia simu, kila mmoja anakata simu, anasema huyu kazidi utani, anakata simu, bana shekhe amefariki. Lakini mimi nawaambia wazi, mzee hajafariki. Hakuna maneno magumu aliyowahi kuyasema mara kwa mara ya kwamba ukitaka kujua niko hai ni kipindi ambacho katika ulimwengu wa dunia sionekani. Mchezee kipindi kile yuko hai, sio sasa. Fanya vituko vyako, lakini sio sasa. Kipindi ambacho anaipigania akhera yake iliyini, alafu wewe duniani unafanya upumbavu, wallahi hakuachi. Jamani, kwa salama yetu tusifanye mchezo na Tariqatul Qadiria Razikia. Wenyewe walioileta sasa hivi ndo wako macho kushinda mwanzo. Sheikh Abdul Qadir, Said Saleh, Sharif Muhdhar na Komando Mtimkavu. Sheikh, kuwa makini, mwamba yuko hai. Kilichokufa ni yale macho yetu kumuona, lakini yuko hai. Enyi paka popote mlipokwenda rudini, Sheikh Salum yuko hai. Nyinyi ndo mtakao wakimbiza wale paka tena. Jamani, tuswali, tufanyeni ibada, tudhikiri. Ndo maana ya maisha ya Mtimkavu miaka yote, kutuhimiza tufanye ibada. Na wapeni kwa uchache sana, alafu niwakaribisha wasemaji. Mimi ni mkaribishaji tu. Dakika zake za mwisho kabla ya kuaga dunia. Kwanza alikuwa akipenda kunywa maziwa sana mara kwa mara. Akipenda kunywa mara kwa mara. Halafu bwana, ukiingia Hata kama anakujua shekhe atakufukuza. Waulizeni waliokuja kumsalimia Dar es Salaam, isipokuwa wachache, atakaa nao, atacheka nao. Ile kuwafukuza kwao haikuwa ana maana kwamba hawataki, hapana. Anajaribu kuwatengeneza watu waweze kuipokea taarifa kwamba siku chache zijazo Mtimkavu anaondoka. Navyowajua mnavyompenda Sheikh, leo kuna sura ninavyoziona hapa, mngekuwepo mnamuona anavyoondoka mngechanganyikiwa nyinyi. Narudia, kuna watu wakina Alhadi, naibu, sijui Khalifa, Bwana Yasin, mnavyowajua mnavyompenda yule mwamba, mngemuona dakika zake za mwisho msingekuwa wazima nyinyi, isipokuwa wale ambao walikadiriwa kumdiriki mwisho wake, akajua hawa wataweza kulihimili jambo, na shekhe tumelihimili. Miongoni katika hao watu wawili kwa nafasi kubwa sana na wataja hao, ndio wamekaa naye mpaka nakata pumzi. Yule bwana pale Almas, simama Almas.
Swalia Mtume.
Huyu kamuogesha, kamsafisha, kamfanya vitu kwa vyote mpaka mzee anazimika. Huyu ni khalifa kutoka sasa jamani. Inafaa haifai? Khalifa. Narudia, inafaa haifai? Kakaa naye mpaka pumzi yake ya mwisho huyu bwana.
Swalieni Bwana Mtume Muhammad.
Cha kumlipa mzee juu ya hawa ni kuwapenda watoto wake. Hawa watu, hawa ndo maswahaba. Wana siri ambazo sisi hatuna hawa bwana. Mimi kuna wakati nilikuwa nalala na wategea hawa. Mzee mpaka saa 9 za usiku yuko macho. Leta maziwa, leta maji. Huyu bwana halali yuko na watu. Alikuwa akipenda watoto mzee. Alikuwa akipenda watoto mzee. Tuwapendeni hawa watu. Vijana walioachwa na mzee, jamani msiwasahau. Wasikae na kanzu zao zilizotoboka, hatutopata radhi za mzee. Sisi tulikuwa hatuangaliwi kushinda hawa bwana. Niwaambie, nikae. Sheikh Salum Darwish Mtimkavu Al-Ghahran yupo hai katika mioyo ya walio hai. Almaska Sharif, nimekutengenezea barabara ya kuja kumzungumza Sheikh Salum. Mimi nafikiri leo mawaidha yawe nani? Sikupangii, lakini ukitaka kutufurahisha leo mzungumze nani? Ama si kweli? Na kwa nini naanza naye huyu? Huyu bwana mzee anakwenda hija, alipata mtihani wa maradhi. Huyu ndo alikuwa na mzee wetu mpaka mwisho. Sharif, kidole cha kheri hichi. Mimi naondolewa Arusha kwenda kuishi Zanzibar miaka 12 iliyopita, alipokea huyu bwana. Kwa salama yako, hawa watu kila wakutaka wacheke hao na ukae salama. Leo mzungumze Sheikh Salum hapa. Ama si kweli? Sallu ala Rasulillah. Sharif Jabir Haidar Al-Farsi An-Naqshbandi, simama uzungumze na watu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.